Leo ni siku ya elimu duniani. Umoja wa Mataifa ulitangaza tarehe 24 Januari ya kila mwaka kuwa ni siku ya kuadhimisha elimu duniani. Leo Tanzania inaungana na dunia kuadhimisha siku hii ya elimu duniani. Tunapenda kutumia maadhimisho haya kusisitiza tena imani yetu kwamba elimu ni haki ya kila mtu na kwamba kila mtoto lazima apate fursa ya elimu. Katika hili, Tanzania inatoa msisitizo wa usawa katika elimu. Hivyo fursa ya elimu kwa watoto wa kike inapewa msisitizo mkubwa. Kadhalika, serikali inaendelea na jitihada za kuhakikisha elimu tunayoitoa ni jumuishi ili watoto wenye mahitaji maalum waweze kusoma vizuri bila kutengwa. Tanzania pia tunaendelea na azma yetu ya kutoa elimu bila ukomo kwa kuimarisha na kusambaza fursa mbalimbali za kujielimisha. Kauli mbiu ya maadhimisho haya tano ya siku ya elimu duniani ni kuwekeza kwa watu, elimu iwe kipaumbele. Yaani investing in people, prioritize education. Kauli mbinu hii inalingana sana na dhana ya Mwalimu Nyerere ya kwamba msingi wa maendeleo ni watu, sio vitu, na kwamba watu hawawezi kuletewa maendeleo, wanajiletea maendeleo wenyewe. Kuwekeza kwa watu ni lazima kwanza kuwekeza kwenye elimu, ili watu waitumie nyenzo hii ya elimu kujiletea maendeleo. Tunaadhimisha siku ya elimu duniani wakati tunakumbuka kwamba mwezi wa 9 mwaka jana viongozi wakuu wa nchi na wakuu wa serikali walikutana kwenye mkutano wa mageuzi ya elimu duniani uliofanyika New York. Katika mkutano huo ulioitwa Transforming Education Summit, ambao pia Tanzania ilishiriki, viongozi hao waliazimia kusukuma mageuzi ya elimu duniani kwa kuzingatia mambo makuu yafuatayo: usawa, ujumuishi, ubora na uhalisia, yani relevance. Kuhusu usawa na utoaji wa elimu jumuishi, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kama vile kuondoa ada na michango ya lazima katika shule za serikali za msingi na sekondari. Pili, kuwekeza kwa kasi zaidi ujenzi wa shule, madarasa, maabara na miundombinu mingine ya elimu ili huduma ya elimu iwe karibu na jamii na kwa ubora stahiki. Tatu, kuongeza bidii katika kutoa elimu jumuishi kwa maana ya kuwezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum kusoma bila kutengwa. Nne, kuondoa vikwazo na kuwawezesha wanafunzi walioacha masomo kwa sababu mbalimbali, hata walioacha masomo kwa sababu ya kupata ujauzito, warudi masomoni kwa utaratibu maalum na hatua nyingine kadhaa. Kuhusu ubora wa elimu na utoaji wa elimu unaoakisi mahitaji halisi ya jamii na pia kukidhi ushindani katika utandawazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza mapema kabisa kwamba mchakato wa kuleta mageuzi makubwa ya elimu nchini uanze kwa kupitia sera ya elimu na mafunzo ya 2014 na pia kubadili mitaala yetu. Kazi hii imeshakamilika katika hatua ya kwanza ambayo ni kukusanya maoni, kujifunza kwa wengine na kuchakata maoni na uzoefu wa wengine kwa kutumia wataalamu wetu ili kupata rasimu ya mapitio ya sera na rasimu ya mitaala mipya. Tayari tunazo rasimu za mapitio ya sera na mitaala mipya. Baada ya mchakato wa ndani wa serikali, rasimu hizi zitatolewa hadharani kwa maoni ya mwisho kabla ya hatua ya maamuzi haijafikiwa. Napenda kuhakikishia Watanzania wenzangu wote kwamba mageuzi makubwa ya elimu yanakuja. Mageuzi haya yataimarisha ubora wa elimu yetu na yatawaandaa wahitimu vizuri zaidi kwa ajili ya maisha yao pale walipo na pia kwa kuzingatia fursa na changamoto za utandawazi. Jambo la muhimu ni kwamba mchakato wa kuelekea mageuzi haya umekuwa shirikishi na bado kutakuwa na tena na fursa ya mwisho ya kupata maoni kuhusu rasimu mbili hizi, yaani mapitio ya sera na mitaala mipya. Nawatakia Watanzania wenzangu wote kila laheri ya siku ya elimu duniani. Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.